Walifunga na kunyenyekea ili kutambua ubaya wa dhambi kila mtu alizozifanya. Hata hivyo, kazi ya Mungu ya upatanisho iliwezekana tu kwa wale waliokuwa na moyo wa toba kweli kweli. Maana unaweza ukafunga lakini hakuna kitu na umeshinda na njaa. Na sasa hivi tunapambana sasa hivi, yani tumeingia kwenye mfungo, tunakutana, mifungo inakwenda kukutana sasa. Leo hii kama sio leo, kama sio kesho, mifungo inakwenda kukutana sasa. Tutajua sasa nani anashinda na njaa, nani anafunga kutoka ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wengine sio kama wanawasaidia wengine. Upatanisho, kwamba wale waliofunga kutoka ndani ya moyo na imani na uvumilivu, hao ndio waliopata upatanisho. Namba mbili, siku ya upatanisho ilikamilisha upatanisho kwa ajili ya dhambi zote na makosa yote na madeni yote ambayo hayakulipwa katika mwaka uliopita. Yaani maana yake kuna dhambi zingine mwaka jana hazikulipiwa. Na kwa nini hazikulipiwa? Inawezekana aidha kuna mwingine hakuwa na mnyama. Tunaiona kwa pendo, tunakwenda pamoja. Aidha mwingine nyumbani kwake, yani lazima ikifika kipindi cha mwaka lazima kuhani atangaze kwamba upatanisho unakuja sasa. Kwa hiyo inakuwa ni msako kwenda, kama una mbuzi una nini ukasake upate, lakini sasa wengine walifika wanafanyaje? Wanakosa. Na akisha kosa maana yake limebaki nini? Linakuwa nini? Deni. Mwakani unalipa lile deni, halafu tena unaendelea. Yaani madeni yanarundikana hivi. Madeni ya kutubu yanarundikana hivi. Lakini lazima lilipwe. Kwa hiyo maana yake ulipe na mwaka huu, ulipe na mwaka uliopita. Yaani uje na mbuzi sasa, mbuzi zaidi ya mmoja kulipa deni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa wenzetu walivyokuwa wakiishi wa Agano la Kale. Sasa ndugu zangu wapendwa, upatanisho huu ulikuwa mgumu mno, tena sana. Uliwatesa sana katika maisha yao. Wale ambao hawakuwa na mifugo walipata shida, waliendelea kuwa na madeni ya kutubu dhambi. Ashukuriwe Yehova, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Sisi wa Agano la Kale deni letu lililipiwa, limelipiwa na Yesu Kristo tena mara moja. Kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo ameingia patakatifu pa patakatifu mara moja, na damu yake inatenda kazi hata leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho kupitia Yesu Kristo, kupatanishwa na Mungu, kutafutiwa hati zote. Ukisoma kitabu cha Waebrania, hebu fungua kitabu cha Waebrania mlango wa 9, mlango wa 9 mstari wa 14. Anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamira zenu zote na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu yake Yesu. Ndugu zangu wapendwa, damu yake Yesu ndiyo kiini kwa dhana ya Agano Jipya ya ukombozi. Pale msalabani Kristo alimwaga damu yake isiyo na hatia ili kuziondoa dhambi zetu zote na kutupatanisha na Mungu. Damu yake isiyo na hatia.